Kipindi chako bora kabisa cha asubuhi, nazungumzia Baragumu Live hapa Channel 10 inaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunafanya mimi na wewe mpenzi mtazamaji katika meza moja tuzungumze pamoja, nikiwa namjumuisha mgeni wangu ambaye leo siku ya leo. Kipindi hiki cha leo ni kwa ajili ya wewe ambaye ulipenda nirejee kipindi hiki ama nimwite tena mgeni wangu. Niko naye wiki moja iliyopita, lakini leo hii tunakuja nimwite tena. Lakini leo tunazungumzia juu ya jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Narudia tena, tunazungumzia jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Niongee na wewe ambaye uko hapo ofisini sasa, ama uko nyumbani, jirani, sehemu yako ya kazi, ama chuoni. Inawezekana kila siku unapata migongano na kukwaruzana na baadhi ya watu wapo ofisini ama katika jamii unaoishi nayo. Je, unajua kwa sababu gani? Je, huhitaji tena kugombana na mtu? Ni vyema ukamtambua huyu ni mtu mwenye haiba gani. Ukijua aina ya haiba ya mtu, basi utajua namna gani ya kuishi naye. Lakini hata kadhalika wale ambao wanatafuta wachumba, wanatafuta mume, mke, utakutambua nao, ni vyema ukatambua haiba zao. Je, ni watu wa aina gani? Tumaanisha nini hapa? Ninaye mtaalamu wa saikolojia na ushauri, Dr. Mitimingi Peter. Nilikuwa naye hapa, wengine wanamuita mwalimu, anatambua hivyo. Yeye ni counselor, counseling psychologist. Tuko na mimi hapa tunazungumza pamoja. Lakini pia inawezekana kuwa unahitaji huduma hii ya kushauriwa au unataka kupata taaluma ya wewe kuwa mshauri hapo nyumbani katika familia. Sio vibaya katika migogoro miwili mitatu. Tunaye daktari hapa, ni atakupatia namna gani ya kufanya moja mbili tatu uweze kufanya hivyo. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Ya, leo tunazungumzia jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Hapa inakuja issue sana kuja hapa ni nini tena hapa? Ni swala ya nyota, tuangalie viganja au tuangalie vitu gani? Labda utufafanulie hapa tuna hizi haiba za kuweza kuzitambua ni zipi na watu wa aina gani? Karibu sana daktari.
Asante sana. Katika jamii kumekuwa na migogoro mingi, watu hawaelewani, mke na mume hawaelewani, watoto na wazazi, familia na majirani, mtu na bosi wake, bosi na wafanyakazi wake, viongozi wa dini na waumini wao, waumini na viongozi wao wa dini. Kumekuwepo na migogoro mingi sana, na watafiti wamefanya utafiti na kugundua migogoro mingi sana inatokea kwa sababu ya mambo ya kihaiba. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya haiba, tunazungumzia tabia, personalities ambazo watafiti walifanya utafiti wa kisayansi na wakagundua kwamba wanadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne, na kila kundi lina tabia yake tofauti na kundi lingine.
Personality.
Kwa hivyo ni vyema sana kila mtu kwanza akajijua. Kwa mfano Bwana Kilala, wewe ukajijua kwanza wewe mwenyewe, wewe uko kwenye kundi gani, ukajijua kwanza, ili kwamba unapokutana na kundi lingine unajua kwa sasa kundi fulani linahusiana vipi na kundi lingine. Kwa hiyo wewe uko kundi gani, mkeo yuko kundi gani, watoto wako kundi gani, bosi wako yuko kundi gani, wafanyakazi wako wako kundi gani, marafiki zako wako kundi gani. Ukijua elimu hii itakusaidia sana kupunguza migogoro mingi na kurahisisha mahusiano na watu. Kwa hiyo kuna aina nne za makundi katika utafiti wa kitaalamu. Wanasayansi walifanya utafiti na kugundua kwamba yako makundi manne. Kundi la kwanza ni aina ya watu wanaitwa kina sanguini.
Sanguine.
Sanguini.
Sanguine.
Sanguini hawa ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la watu wanaitwa melancholi.
Melancholy.
Melancholi. Na kundi la tatu ni watu wanaitwa choleric.
Choleric.
Choleric. Na kundi la nne ni watu wanaitwa phlegmatic.
Phlegmatic.
Phlegmatic. Kwa hiyo haya ni makundi manne ambayo wanasayansi au wataalamu wamejaribu kufanya utafiti na kugundua wana tabia tofauti tofauti, na ukijua wewe ni kundi lako fulani ni rahisi sana kuendana na kundi fulani. Na kama ulivyogusia hata kwenye marriage, it is very important kwa sababu katika elimu hii tunasema kama sanguini anapaswa aoane na aina fulani ya kundi. Kwa mfano sanguini akioana na sanguini mwenzake, ndoa haiwezi kuwa na, yani haiwezi kuwa ya raha. Sanguini na sanguini, haiba zikikutana sanguini na sanguini, lazima kutakuwa na magombano kila siku, watakuwa wanapigana kila siku, kimbizana na stuli nje, kimbizana na masufuria, kimbizana na mapanga mpaka barabarani. Lakini uzuri wao sanguini na sanguini wakioana wanaishi muda mrefu. Yani ni watu ambao wanagombana kila siku, wanaachana kila siku, lakini wanarudiana.
Wanavumiliana manake, uvumilivu hawa.
Yani wanagombana mpaka nafikiri wanaweza wakaachana kabisa, huyu akaenda kwao, akaenda kwao, alafu baada ya muda wanarudiana, kwa sababu sanguine wanaongozwa na emotions, hisia. Wana msisimko ya hali ya juu sana, anasisimka kwa haraka kuliko kundi lingine lolote. Sasa Na akisisimka maamuzi anayofanya yanakuwa sio maamuzi sahihi. Kwa hiyo zile emotions zikishuka akarudi normal, zile hasira, kukimbizana na nini kunaisha, anaongea bwana, basi njoo bwana, tuendelee kuishi bwana, tusameheane, tuvumiliane.
Come back baby.
Come back, anarudi, wanaendelea. Kwa hiyo wanakimbizana, wanaachana, wanarudi, wanaachana, wanarudi, sanguine na sanguine. Lakini pacha wa sanguine anapaswa kuwa melancholy. Melancholy nitazungumzia hapo. Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusu sanguine,
Hebu sasa Dokta, tuanze hivi. Hebu tuanze moja moja, tumshike sanguine.
tuanze moja moja ya sanguine. Tumshike sanguine.
Sanguine ni nani, ikoje na kitu gani?
Okay. Na katika sanguine au katika kila haiba nizungumzie mambo mawili makubwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpenzi mtazamaji, hebu mpigie simu rafiki yako unampenda sana, ama mpigie ndugu yako, rafiki yako, mwambie sasa tune Channel 10 haraka sana, kwa sababu hili somo inawezekana usilipate. Kwa wale ambao umefika elimu ya juu kidogo, chuo kikuu, unasoma mwalimu na vitu kadha wa kadha, inawezekana umepata hii habari kidogo, lakini leo tunakukumbusha, tunatia chachu nyingine. Inawezekana umesahau mawili matatu, daktari yuko hapa, fanya hivyo. Mweleze rafiki yako, mtumie SMS, mpigie simu, hebu fanya haraka, uko ofisini hapo, tune katika Channel 10 utuongee pamoja. Twende daktari.
Nitazungumzia maeneo mawili ya kila kundi.
Ndio.
Nitazungumzia sifa njema au strength na weaknesses.
Ndio. Weakness.
Kwa hiyo strength and weaknesses. Sifa njema na madhaifu ya kila kundi.
Madhaifu.
Kila kundi lina mambo mazuri na kila kundi lina madhaifu yake. Sasa nikianza na mambo mazuri ya sanguine, aina ya watu ya sanguine ambao ndio majority katika makundi haya yote manne. Sanguine ni watu kwanza wachangamfu sana. Ni watu wachangamfu, ni watu wanaopenda kuongea sana, ni watu wanaopenda mazungumzo, ni watu wanaopenda kujichanganya na watu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, sanguine ni mtu wa watu. Yaani mahali kukiwa na watu, akishafika dakika 3 tu, yani dakika 2 ni nyingi sana kuweza kuwa familia, kuweza kujuana na watu, kujiintroduce mwenyewe, kujua nini kinachoendelea mahali hapa. Kwa hiyo sanguine akiingia mahali haichukui muda mrefu sana kuweza kujulikana, kuweza kuwa rafiki. Ni watu wanaopenda kuwa na marafiki na watu wengine, na ni watu pia ambao wanapendwa. Na sanguine ni wazuri sana katika burudani. Waburudishaji wengi sana, ma MC wengi sana, wanamuziki wengi sana wako kwenye kundi hili la kina sanguine. Watangazaji kama nyinyi wengi sana wako kwenye hili kundi la kina sanguine. Ni watu wanaopenda kuongea, ni watu wanaopenda kuburudisha, ni watu wanaopenda kufurahisha. Akifika mahali lazima mcheke. Yaani hata kama mlikuwa mtaki kucheka, mtajikuta tu mnacheka. Hili ni kundi la kina sanguine. Ni watu ambao wanapenda sana kuchekesha, lakini kama nilivyosema wanaongozwa na hisia, wanaongozwa na msisimko. Yaani akisisimka anaweza akafanya chochote, hata kikiwa nje ya uwezo wake. Anaweza akatoa hata ahadi kubwa sana kwamba bwana, yani maadamu tu hisia zake zimepanda, bwana mimi hiyo kitu nitatoa mwenyewe, au mimi nitachangia milioni 1, milioni 10, hata kama hana, lakini akishasisimka akiwa kwenye ile emotions anaweza akatoa ahadi kubwa sana.
Anakuwa kwenye mukari.
Anakuwa kwenye munkari kubwa sana, anaweza akatoa ahadi kubwa sana, anaweza akafanya jambo moja zuri sana, au anaweza akafanya jambo moja baya sana, kwa sababu anaongozwa na zile emotions. Na wakati mwingine emotions zile zinapopanda juu, uwezo wake wa decision unakuwa chini. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa akirudi baadaye kufikiria alichoamua, lakini nilianzaje kuamua vile? Nilianzaje kusema hivi? Kumbe ni kwa sababu alifanya vile kwa sababu alikuwa katika kile kipindi cha emotions. Hawa akina sanguine ni kundi ambalo ni wepesi sana wa kuanzisha mambo. Yaani mambo mengi sana yameanzishwa na kina sanguine. Jamani, hebu tuanzishe chama bwana. Jamani, tuanzishe kikundi chetu bwana. Jamani, tuanzishe studio yetu. Lakini shida yao ni moja, ni wapenzi sana wa kuanzisha, lakini hawamalizi walichoanzisha.
Hizo ni weakness sasa.
Hizo sasa ni weakness ambayo unakuja kuiona. Kwa hiyo wanapenda sana kuanzisha, jamani tuanzishe kitu fulani, jamani tuanzishe kitu fulani, wanaanzisha, lakini huko mbele ya safari ni rahisi sana kuitupa tu na kuachia watu wengine. Kwa hiyo ni wazuri sana katika kuanzisha mambo katika vikundi, katika jumuiya mbalimbali, katika organization mbalimbali, wanakujaga na idea nyingi sana, bwana tuanzishe hii, vitu ambavyo makundi mengine wanaweza wakawa wanaogopa kwamba hatuwezi tukafanya kitu kama hichi, hatuwezi tukaanzisha kitu kama hichi. Lakini mtu kama sanguine ana uwezo mkubwa sana wa kushawishi watu kuanzisha kitu fulani. Na moja ya sifa nyingine, sanguine ni mshawishi. Ana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Anaweza akamobilize watu hapa bila nguvu. Jamani, twendeni twendeni. Na hata tukija kwenye madhaifu kule utakuja kuona kwamba maandamano mengi, migogoro mingi, vurugu nyingi huwa zinaanzishwa na kina sanguine kwa sababu ya hii nguvu ya ushawishi. Ana uwezo mkubwa wa kushawishi kundi kubwa likamfuata bila hata kujua wanamfuata kwa ajili ya nini. Kwa hiyo wana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Lakini pia wanakasirika kwa haraka sana. Yaani hasira zao ni yani ukikliki tu amekasirika. Lakini uzuri wake ni kwamba anakasirika kwa haraka na hasira zake zinaisha kwa haraka. Sanguine, moja ya sifa yao njema, hawatunzi vinyongo moyoni. Hawana vinyongo moyoni. Yaani akikasirika Utamuona amekasirika, utaona action, alafu ikishatoka ataongea sana, atasema sana, atatukana sana, ataongea kwa nguvu, alafu ikishatoka imetoka. Yani kule ndani kunabakia kweupe. Tofauti na makundi mengine ambayo nitakuja kuyazungumzia.
Haya, hatunzi.
Ya, hatunzi makorokoro ndani, hatunzi takataka ndani. Yani
Hao lazima wanaishi sana hao.
Hao sasa hata tukija kuangalia katika mambo ya afya, hawashambulii na magonjwa yale, sijui sukari, sijui kiharusi, sijui BP, sijui yani kundi la sanguine ni moja ya makundi ambayo hawapati magonjwa makubwa makubwa, tofauti na kundi lingine ambalo nitakuja kulizungumzia. Moja ya sababu ni hii, kwa sababu hawana muda wa kuweka vitu, yani hawana uwezo wa kutunza hivi vitu ndani. Lakini ni watu wenye nguvu sana, wanatumia nguvu kufanya mambo yao mengi. Ingawa katika weakness utakuja kuona kwamba wanatumia nguvu kuliko akili. Kwa hiyo akili kidogo lakini nguvu nyingi. Kwa hiyo kwenye kazi ambazo zinahitaji nguvu, watu ambao